Kaka Maswaga. Kaka,
Kelele!
Udugu ni tunu, sitakuacha uanguke peke yako, sitakuacha uanguke peke yako.
nataka tu kuambia
Wewe. Unajua kukaa kimya wewe? Tena ninaomba toa huo ujinga wako. Sitaki kelele.
yaani siamini kama mpaka wewe upo kwenye kichama.
Walioko kwenye hiki chama wana alama gani? Unawajua ukiwaona kwa macho? Kwani kipindi unaingia kwenye mahusiano yako, yule mwanamke wako ulimjua kama yupo kwenye kichama? Ulimjua?
Lakini mimi nakufahamu vizuri. Wewe ni mtu ambaye ni wa kijijini kwetu na ni rafiki wa kaka. Yaani tokea unakuwa kaka anakuona. Afu
Hata kaka yako mwenyewe humjui vizuri. Hata wewe mwenyewe hujijui vizuri. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufa kwa sababu umejua siri za watu.
mimi naomba tu mniache jamani. Naomba mniache, mimi simwambii mtu yoyote, haki ya Mungu tena mimi.
Nisikilize, sisi tumejaa kila upande, hivyo basi huwezi ukatukimbia hata mara moja.
Basi naomba tu hata nikutane na kaka yangu.
Kaka yako huwezi kukutana naye. Na wewe ni mtu wa kufa. Kwa hiyo naomba ukae kimya.
Waswahili wanasema epuka kujua yasiyokuhusu, na ukishayajua yatakuhusu.
Kaka Maswaga, mwana huruma hata kaka basi unataka kumwacha peke yake.
Wewe ni nani unaingia bila hodi kwenye nyumba za watu?
Na wewe ni nani upo kwenye chumba cha mtu bila ridhaa ya mwenye chumba?
Kwani hapa kwako?
Kwani kwa nani unafikiri?
Mimi nimeletwa hapa.
Haya. Saula nguo zako.
Umesemaje kaka?
Saula nguo zako wewe unamshangaa nani?
Siwezi. Hebu kuwa serious. Unafikiri mimi kichaa kufika hapa?
Kwa kichaa nani sasa?
Wewe kama wewe ndio mwenye chumba, kwa nini ujiulize mimi nimefikaje hapa ndani?
Sababu ile kufanya ufike hapa ndo sababu nakwambia wewe usaule. Wewe ujiulize ngoja kufanya nini? Saula nguo zako. Hivi unajua siku hizi watu hawakimbizi wezi kwa kupiga makelele. Mwizi, mwizi. Siku hizi nakupigia kelele mwenye kimya kimya na kukamata. Na kupiga visu. Na kupiga visu na kisha mpaka unakufa. Kwa hiyo nimekupa tu kijisababu cha wewe mwenyewe uweze kujitetea. Usaule kimya kimya kwa upendo. Na kama hutaweza, tuhamie upande wa pili, kuna option ya wizi. Kwa sababu wewe hapo ni mwizi. Yaani unawezaje kuingia kwenye chumba cha mtu bila ridhaa ya mwenye chumba? Wewe ni nani? Unajiamini nini? Hiyo ridhaa. Hiyo ridhaa, hiyo ridhaa, hiyo ridhaa amekupa nani? Haya, nakuomba usaule nguo zako, saula nguo zako wewe mwenyewe bila shuruti.
Nisamehe.
Hakuna maelezo.
Kaka samahani, nisamehe. Mimi nina familia na mume kaka.
Kwani ukinitazama mimi unafikiri sina familia? Sina huyo mke unamzungumzia wewe, ambao unamzungumzia mume wako? Na kuhesabia namba. Usaule mwenyewe kwa ustaarabu. Yaani kwa upendo tu. Kwa upendo mmoja. Saula nguo zako. Fanya haraka.
Ina maana wewe ni katili kiasi.
Unajua nimekukataza mara ngapi mimi wewe? Unajua nimekukataza mara ngapi? Wewe unataka kunijua jinsi nilivyo, sio? Jinsi nilivyo, si ndio? Nimekwambia sitaki kuulizwa maswali. Sitaki kuulizwa maswali. Sitaki kuulizwa maswali na wewe. Kimya.
Udugu ni tunu, sitakuacha uanguke peke yako.
Pumzi yako.
Huyo inatakiwa ale siku mbili. Maana huyo inatakiwa ale hizi siku mbili. Maana nikitoka hapa naenda kuonana na mteja wa kabila letu. Amefika kama nilivyokuambia. Kisu, fuata maelekezo. Manake hiyo ni huruma. Yaani siku ulizopewa za kukaa tumekuonea huruma sana.
Naomba uniambie, anaenda kuchinjwa sasa hivi ni nani?
Ni kitendo cha kufumba macho tu na kufumbua. Itakuwa ameshafika atakayechinjwa.
Hapana, siwezi kukuelewa kabisa, kwa sababu uliniambia unakwenda kumtolea pesa, unaniambia haujamkuta ulipomuacha. Hiyo haiwezekani. Sikiliza, kuna kabila za kudhulumu sio ya kwetu, na kuna mtu wa kudhulumiwa sio mimi. Mimi ndugu yangu asipopata hiyo pesa na sita nyingine ya kumtumia, kikamkuta chochote, mimi naanza na wewe na kutafuta kokote utakapokuwa, kwa sababu line sasa hivi zinajulikana, huyu ni nani, anatokea wapi. Yaani wallahi nitakutafuta, haki ya Mungu, mtafute mdogo wangu, mpe hela yake anifikie. Yaani wewe je,
Unapiga kelele na nani barabarani kama hapa?
you touch my mbavu without my permission.
Mimi nilijua watu wa kijijini hawajui kusoma.
Kwa sababu kijijini hakuna shule.
Shemeji, naomba unisikilize kidogo, maana leo nimekuja tofauti kidogo, tofauti na yule ulomzoea siku zote. Na ndio maana hata mavazi yangu leo nimevaa yale ambayo wewe unayapenda kuyaongelea kila siku. Shemeji, naomba nikwambie ukweli. Tuache masiala yote, tuache vita vyetu vyote tunavyopigana siku zote. Leo na jambo muhimu nataka nikuelezee. Kiukweli mume wangu hana shughuli. Naongelea upande wa tendo la ndoa. Hanilizishi kabisa. Yaani ndani ya mwezi tunaweza tukafanya mara moja tu. Sasa kwa mtu kama mimi ambaye nakula na shiba, hiyo hali inakuwa siliziki nayo na wala hainilizishi kabisa.
Wanawake, wanawake, kwa nini mko hivyo?
Unaweza ukaa na mtu wa namna hiyo ukamvumilia kweli, kwa jinsi ninavyofahamu asili ya maisha ya ndoa? Kwa nini unatafuta sababu za kumdhalilisha rafiki yangu tena mbele yangu? Huoni aibu? Kwa nini una tamaa? Kwa nini una tamaa? Kwa nini una tamaa? Kwa nini una aibu? Haujisikii aibu? Yaani tena hata barabarani na ulichonifanya na unachokiongea. Ala.
Shemeji, naomba unisikilize kwenye hilo. Yaani mimi nimeshukuru tu ulivyokuja pale, na yale niliyokuwa nakufanyia yote nimeona niweke tu pembeni, ili mradi huo unanifanyia hilo jambo tu tunafanya angalau hata kimya kimya tu. Tutakuwa tunapika, tunakula, tunaongea, na utakula chakula pia utanila na mimi. Hilo mimi naona halina ubaya. Tena nitakuwa nakuandalia chakula kitamu kabisa, kimya kimya. Ukishakula chakula unanila na nilopika chakula.
Kimya kimya. You need kimya kimya. Tufanye kimya kimya. Yaani niwe na kukula kimya kimya. Na ndugu yangu asijue kama humu ndani kuna vitu vya kimya kimya. Na wewe unanipikia msosi mzuri na mtamu kimya kimya. Na akiondoka unanivutia chumbani unanipa kimya kimya. Okay? Yaani kimya kimya na usaliti unaofanya kimya kimya.
Tukishafanya hayo, unauchuna zako kimya kimya tu.
Kimya kimya. Usitoe sauti.
Sasa shemeji, mimi si nimekwambia tu nisaidie.
Tumezungumza kimya kimya ndio mfumo.
Ndio shemeji, si ni msaada tu. Kweli mimi utaniacha tutakutana nyumbani.
Na tukikutana nyumbani iwe kimya kimya. Nyumbani napo iwe kimya kimya.
Unataka kunichefua?
Kwa umelizika.
Unaonaje?
Ndio mnifanyia nini?
Ushanipa raha, ulibidi utulie, uache ujinga wako na upuuzi unataka kufanya hapa.
Unajua mimi ni mke wa mtu na mnidhalilisha na mniumiza. Unafanya vitendo vichafu bila huruma.
Ulikuwa bado wewe? Wewe si mtu mzima wewe. Usifanye kaongea sana pale nikakuaibisha. Namna gani jinsi ulivyo. Naomba ukae kimya. Kaa kimya kwa sababu wewe hapo ulipo una makosa mengi umeyatenda. Na katika hili huwezi kutoboa. Yaani huwezi kutoboa. Na ukiendelea kujifanya unajilizaliza, nitapanda tena. Kwa sababu ilibidi utulie ili nikupe habari ambayo imenyoka, habari murwa. Wewe hapo ulipo nimekufuata kwa sababu unatakiwa kufa. Yaani wewe hapo ni wakufa.
Nakufa nimekosa nini?
Kwa sababu unijui.
Umenitendea maovu, umenifanyia maovu, bado unataka kuniua.
Sasa mimi hilo kukuua sihusiani nalo, lakini wakuua kazi yako wewe ndio amesema nikuchukue nikupeleke machinjioni ukachinjwe. Kwanza umesababisha Kisu ametoroka. Umefanya mpaka huyu Kisu ametrendi, kapata jina, ameonekana Kisu ni msumbufu, mtu wa ajabu. Kwa ujinga wako wewe. Sasa ujinga wako wewe ulioutenda unaenda kugharimu maisha yako.
Mimi sio kwa sababu mimi nimewahukumu wale ambao mimi niliwakamatia, mimi nilifanya vitu niliwakamata, wewe ndio ulimpoteza.
Naomba utoe mtandio wa mke wangu. Toa mtandio wa mke wangu. Afu vaa nguo zako tuondoke.
Jamani, mimi nataka kuuawa.
Yaani hata ukipiga makelele, umeona huu mji wote huu? Tumejaa sisi tu. Yaani hata ukipiga makelele yako hata kusaidia. Kikubwa hiari yako itakusaidia uende bila maumivu. Lakini ukisema uweke mgomo, maana yake utaenda kama punda. Eneo lote hili hakuna binadamu wa kawaida.
Mimi siwezi kuondoka.
Uweze kuondoka? Uweze kuondoka? Uweze kuondoka? Uweze kuondoka? Nifanye maamuzi yangu, uweze kuondoka? Unaenda uendi?
Kaka samani.
Bila samahani.
Mambo?
Poa, vipi hali?
Sijambo, mzima. Uko poa? Kaka samani, nilikuwa na shida.
Shida gani dada yangu?
Yaani mimi hapa, yaani mpaka naingia kwenye huu mji, mimi ni mgeni, ila huko nilipotokea kuna mwanaume nilikuwa naishi naye. Sasa baada ya kuishi naye Mungu akaja akasaidia tukapata mtoto mmoja, lakini toka hapo yaani amekuwa ni mtu wa kuninyanyasa sana. Yaani sina nitakaloliongea akanisikiliza. Sina nzuri ambalo nitakalomfanyia akanijibu kifadhila. Yaani kiufupi ananinyanyasa. Yaani kaka ananyanyasika. Kwa hiyo sasa ndo nikaamua nije huku kwa ndugu yangu mwenyewe naye pia maisha yake naona bado nanyanyasika. Kila nitakachokifanya hakifanyiki. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie.
Unataka nikusaidie bwana au?
Hapana, sitaki bwana. Nataka tu msaada, ni maisha yangu tu yakae sawa, maana hata hapa nilipo pia njaa inaniuma, sijala toka asubuhi. Kwa hiyo nimeangaa toka kule ilivyokuwa unatokea. Sura yako inaonyesha ni kaka mwenye huruma. Na ndio maana nikaona nikuombe msaada.
Da. Kwa kweli pole sana dada yangu. Yaani umenikumbusha mama yangu kwenye uhai wake aliwahi kupitia mambo kama hayo ya kunyanyasika, kupigwa na yule baba wa kambo alikuwa amemuoa, kwa sababu sisi baba yetu alifariki zamani sana. Umenikumbusha sana. Hadithi yako imenigusa. Pole sana dada yangu. Pole. Sisi wanaume tuna machangamoto. Yaani sisi wanaume sijui tukoje. Ni wanaume wachache sana ambao wanajali hisia za wanawake. Pole sana kwa yaliyokukuta. Mungu atakusimamia, Mungu atakulinda, Mungu atakutazama. Sasa andika namba 071 5 02 79 5 8. Hiyo namba ya imamu wa msikiti. Mpigie simu, mwambie una njaa haujala.
Eh?
Nafikiri utasaidika, maisha yako yatakuwa murwa na tumbo lako litajaa. Okay?
Dada. Ndio unanifanyia hivi. Dada.
Wewe.
Dada nisamehe. Dada unanifanyia hivyo wewe.
Hebu tulia wewe.
Dada. Dada nisamehe. Dada nisamehe.
Wewe, hebu kaa kimya. Nishachoka na ngonjera zako. Tambua kuwa hayo ndo malipo ya mtu mzembe. Hivyo basi sina msamaha na wewe.
Mzembe sio mimi, wazembe walikuwa wale.
Unatakiwa kujua kwamba kila alofanya uzembe atapitia hili. Kwa muda huu inakuhusu wewe, na kule kila mtu atakutwa kwa wakati wake, na hakuna atakayejua kwamba wewe leo umekwisha.
Msinichinje. Mnisamehe, mimi sikuwa mzembe. Mimi nilimkamata wazembe walikuwa wale.
Kelele!
Dada nisamehe, mimi na familia dada nisamehe. Nisamehe, mimi nilikuwa nimeacha wazazi dada nisamehe. Nimeacha mume nisubiri dada. Nimekuwa mwaminifu muda mrefu. Nisamehe. Mama mnanifanyia hivi, nipe nafasi ya kuishi dada.
Familia ndo kitu gani? Wazazi ndo kitu gani? Mume ndo kitu gani? We mpuuzi nini? Yaani tushinde kufanya jambo letu kwa sababu ya familia yako?
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu ndo anatakiwa kuchinjwa?
Ndiyo huyo.
Lakini huyo na kajamaa kake akajanona. Huyo si wa kabila lako?
Ni kweli. Lakini tambua kuwa hapa tunafuata sheria na kanuni. Kila anayefanya uzembe haijalishi, kifo kinamhusu.
Sikia dadangu nikwambie, hivyo ndivyo binadamu alivyo. Na siku zote binadamu huwaga hapimwi kwa macho. Na ulishawahi kuniambia kwa usimwangalie mtu kwa macho. Sasa kwa nini leo umwamini mtu kwa kumwangalia tu?
Unanipa sifa zake. Nilijua umempenda maziwa, lakini kumbe na yeye ni nyama. Mbona kitu kidogo hiki?
Na kuonea huruma, utachinjwa bila maumivu. Maswaga, mchinje kwa kisu cha kukatia vitunguu. Tena tumia sehemu ambayo haina makali.
Ukiona mwenzio ananyolewa, tia za kwako maji. Umenielewa? Afu huo unaacha umbea. Mweke mkao wa kuchinjwa.
Msinifinye dada. Dada msinifinye.